Mwana HAS_BILLION, leo niko na MANIFONGO kwenye exclusive interview. Leo tumepata nafasi ya kumtembelea mpaka mitaa yake hii hapa, tuweze kujua anaishije na anaendesha vipi harakati zake za kimaisha tofauti na za kimuziki au vipi. Tuko na MANIFONGO leo hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nani anataka kujua aliyekupa idea ya wewe kuanza kuigiza, kwa sababu MANIFONGO hatujamzoea huko, tumemzoea kwenye muziki wa singeli, anaamsha na nini na kila kitu. Lakini pia siku hizi tunakuona kwenye kuigiza igiza huku kuna kina Nago na nini. Nataka kujua aliyekupa idea kwamba okay, MANIFONGO unaweza ukafit hapa kwenye kuigiza na fresh kabisa.
Ya Nagwa. Nagwa ndo niambia mwanangu Fongo ataka unisupport na kazi yangu nataka kuigiza hii hapa, nataka unisupport. Na kwa sababu nimekuangalia nimekuona wewe kacha yako ya kisera. Kwa kuna kitu nikifanya na wewe kitaenda. Kwa hiyo tukafanya kitu cha ukatili sana mule ndani, ukatili ule ule wa hali mbaya sana, yani ukatili mkubwa sana tumeufanya. Kwa hiyo na imani ile movie likitoka nayo utakopo si mchezo. Kwa hiyo nilivyoona kile kitu nikaona mbona hizi kitu unachoniambia wewe kinafaa? Na mimi nikiangalia mimi artist, si unajua unaona hichi kitu hichi mimi nakikava hiki nakivaa. Kwa hiyo nikaenda nikauvaa ule MANIFONGO kama ilivyokuwa ananihitaji na nikamfanyia vizuri. Kwa hiyo nilikopo sio lengo langu kusema kuigiza au kufanya nini, ila kwa sababu ya Nagwa kuniconvince na kuniingiza katika kazi yake.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba tutegemee MANIFONGO sasa atakuwa na muendelezo mzuri kwenye upande wa kuigiza au?
Hii nimeigusa. Ila kama kuna mtu atapenda niambia bwana Fongo nimependa ile kachoro igizana Nagwa ile. Na mimi nataka uje ulete ule userious kama ule mule au uje ulete umafia zaidi ya mule. Kwa hiyo ina maana itakuwa tayari kwa upande wangu nishatengeneza biashara. Na ndio maana nilivyoona Nagwa ameniambia Fongo nataka ukae humu, nikasema basi sawa, ngoja na mimi niweke vitu vyangu.
Inasemekana kwamba wasanii wengi wa singeli huwa hawana ushirikiano, kwamba tukiangalia wasanii wa Bongo Flava huwa wapo kwenye magroup, kwa mfano group la wasanii wa Bongo Flava, lakini kwa wasanii wa singeli imekuwa tofauti sana. Hii ni kwa nini? Kwamba mpendani au ni vipi?
Mimi naona kwa upande mwingine labda majukumu, kila mtu anakuwa na majukumu yake binafsi. Kwa hiyo hata kama kukutana naweza tukakutana katika show au tunakutana katika movement nyingine labda studio au vipi. Kupendana kupo, kwa sababu kupendana sio lazima mtu labda uende kalale kwa mtu fulani. Mnapokutana tu, mnaposalimiana, bwana siku zinaendaje, mazingira hapo vipi, safi. Kama una kazi unamhitaji msanii mwenzio, bwana nataka nifanye kazi na wewe, unamtafuta unafanya naye kazi. Kwa hiyo ndio umoja uliokuwepo. Labda tufanye umoja mwingine, si upi ambao unautaka wewe.
Kwa mfano jana msanii mwenzio Dulla Makabila amefunga ndoa, ameoa. Sasa kwa sababu wewe tayari una mtoto, labda ungepata nafasi ya kumshauri kwenye ndoa awe na uvumilivu kiasi gani, au yani aishi vipi kwenye ndoa, kwa sababu ndo mara ya kwanza anaingia kwenye ndoa. Sijui unaelewa. Lakini pia kwa upande wako tukiona kama labda umepost labda kumuishi na nini hivi, ni kwa nini watu wanajiuliza sana kwamba MANIFONGO tuseme labda hajaona hii ya nani Dulla kwamba ameoa au vipi?
La kwanza siwezi kumshauri kwamba ndugu yangu ishi hivi ishi hivi, kwa sababu katika maisha kila mtu ana maisha yake anayoishi. Ila tu mimi kama mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu ndoa yake iwe ya baraka, aishi vizuri na shemeji yetu, wakae miaka mingi, wapate watoto wengi, apate riziki vizuri, ahudumie familia yake. Kwa hiyo sina mengi, ndio hivyo, namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Hatua kubwa kapitia.
Sio wasanii wengine labda tujaona ukiwachanganya changanya au labda okay Stamina tu labda wadada na nini, kwa nini ni Stamina?
Nilipenda kufanya kitu hicho, ila kwa wakati wa sasa hivi nimechelewa na wadau wangu wanahitaji nipeleke kazi. Kuna kazi nyingine zipo studio, nataka nikwambia ni hapa nipo niko na kazi kama 8. Inabidi zote nizipeleke, lakini sasa ishakuwa kuna ugumu. Kuna kazi ambazo zilizotimia kabisa zipo 4 na nyingine bado kuna wasanii wengine wameenda nje kwenda kutengeneza makolabo, so unajua ndo wamerudi sasa hivi wanapambania kazi zao. Kwa hiyo kuna ugumu tena kumchukua mtu wakati anatengeneza kazi zake aje afanye kazi yako. Ila kwamba unamwacha kwanza malize kazi zake, baadaye mnakuja kukutana tena kama jambo lipo mtafanya kama kawaida. Ila kilichokuwepo kinatosha kwa wadau wangu kwa nafasi ya kunisikiliza, kwa sababu katika huu muda nilivyokuwa bado hajanisikiliza katika muda huu wote ambao niliwaacha kimya. Kwa hiyo hizi 4 zinawatosha kabisa kwa wadau wangu. Kwa hiyo anivumilie, kazi nyingine tena nitawagea tena endapo kama tukija kufunga tena hapo mwaka au kama tunaenda hapo mbele mbele kidogo, endapo kazi hizi zimeenda nitaachia tena nyingine, lakini zipo kazi 8. Yeah.
Hivi unahisi lugha ya Kiingereza ni tatizo sana kwa wasanii wa Bongo Flava?
So tatizo.
Nimesema hivyo kwa sababu siku za katikati hapa kidogo kuna msanii ambaye ametoka Marekani Na alikuja Bongo kutafuta afanye na wewe collab, lakini kwa upande wako kwa ni ngumu sana kwa kuwasiliana kwa sababu yeye anaongea Kiingereza na wewe unaongea Kiswahili. Ikakubidi sasa wewe uanze kutembea na dictionary kwamba akiongea kitu fulani uangalie ukasema hichi.
Ile uliipenda sana.
Hivi nilipenda sana. Sasa nikasema hii inawezekana labda kutakuwa kuna yani ni tatizo ya lugha ya Kiingereza kwa wasanii wetu hapa Bongo ni vipi?
Umeongea vizuri. Vile vinahitajika ni vitu ambavyo ukisema wache kitu fanye kitu, na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kama tumeweza kusoma dictionary na kujua kwamba yeye alikuwa anasema kitu gani na kumjibu na kutengeneza nyimbo kali kama vile kimazingira, na maana hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo inabidi kuacha muda na kutengeneza muda kwamba sasa hivi naacha miezi yangu hii mitatu naenda kusoma. Yaani napoteza muda wangu wote nasoma. Katika kipindi hicho shaandaa kazi zako na mazingira mengine, unajua kazi zinaenda vizuri na mazingira mengine. Lakini kwa sasa hivi tunakava sana katika mazingira ya familia, huwezi ukaacha mazingira mengine wakati kwa sasa hivi hatuna mabosi kukwambia bwana nenda kafanya hivi kafanya hivi, kila kitu unafanya mwenyewe. Kwa huku unaingia front, unatoka huku unaingia kule front. Unatoka huku unaingia kule front, kwa maana hata kusema muda kusoma huwezi ukaupata sasa hivi. Ila tumombe Mwenyezi Mungu, mazingira yakikaa vizuri, tutasoma vizuri, na kwa sababu hakuna kinachoshindikana chini ya jua, nakwambia tena.
Lakini kutokana na hiyo changamoto MANIFONGO kidogo umeshaanza anza kupita pita Google na wapi unaangalia angalia maneno ya Kiswahili na Kiingereza, si ndio?
Ya inapita pita, ndio maana hata kama unaweza kuongea English na kujibu Kiswahili, kama siwezi kukujibu English, lakini ukiongea najua kabisa umeongea unamaanisha kitu fulani na ulikuwa unataka kitu fulani.
Jamaa alivyokuja Bongo tuliona umezunguka baadhi ya media na nini. Vipi Goma msharekodi tayari au?
Ya Goma tumerekodi na tumeliachia, na baada hapo kuchukua hata wiki tumerekodi, imechukua siku tatu tukashuti. Baada ya kushuti ikaachiwa bajeti ya kuachia ngoma. Yeye akaondoka Marekani. Yaani yeye tumemaliza kutambulisha siku mbili, siku ya tatu yeye anaondoka, mimi namalizia media tour mimi kama mimi. Wakati yeye ndo anaondoka anaenda Marekani. Kwa hiyo tayari kashaenda Marekani na alikuwa ana plan kuachia albamu. Kwa hiyo tunamwangalia huko Marekani kama ataachia albamu au vipi.
Hivyo nahisi mziki wa Singeli umevuka boda kiasi hicho mpaka kuna wasanii wengine wanavuka na kupiga mashow Dubai, lakini show zao hatuzioni. Kama mfano Meja Kunta, msanii wa Singeli anaenda kupiga show wapi Dubai, lakini show zake hatuzioni. Lakini pia vile vile watu wanauliza sana kwamba msanii wa mziki wa Singeli kwa hapa Bongo unakwama wapi yani? Tuone pale. Yaani tuone pale kwenye kama tunavyoona sasa hivi Bongo Flava na nini, unakwama wapi mziki wa Singeli?
Kila siku mimi naliongea hili jambo. Sisi wasanii wa Singeli, kama sisi mziki wetu ndio mpya unatoka leo hii, na so leo hii hadi sasa mziki wa Singeli una miaka, kwa sababu ukiangalia Inaga Ushemeji nenda hata miaka 4, nenda hata 5 na 6. Umeona? Tangia imetoka Inaga Ushemeji hadi leo hii, kusema vile vipindi official vile vya Singeli vile katika media, kila media, ni kusema kwamba hapa ni kipindi fulani, kwamba sasa hivi nimepoteza muda, ngoja nikae zangu media fulani niangalie kipindi cha Singeli, msanii gani katoa ngoma mpya, hakuna. Kwa wote tunataka tukimbilie ma Instagram, tuposti ma Instagram, tutengeneze makiki ma Instagram. Kwa maana tunakopa tutoi mziki, tunakopa tunategemea sasa kiki. Sasa ingine unaweza ukatoa mziki ukadumu hata wiki mbili, unatoa tu kwa sababu kiki yako imeenda wiki hata siku 3 4 na mziki umeondoka. Umeona bwana. Lakini kama sisi tuko kama tunaweza tukagiwa support kubwa na media, wasanii wa Singeli vipindi vyao official muda fulani. Kama mwingine anapenda wasanii wa Singeli, anataka kujua wasanii gani wamekuja wapya. Kuna watoto kibao wanaimba mziki wa Singeli wanakuja wakali, lakini hawajulikani kwa sababu ya nini? Hakuna support kubwa kupitia katika media. Kama leo angekuwa unaona kuna vipindi official kinapigwa kwa wanaenda wanaomba bwana, naomba na mimi nionekane katika kipindi fulani na support mziki wangu wa Singeli, au na mimi nipeleke kazi yangu ipigwe katika kipindi fulani cha Singeli. Si umeelewa vizuri? Lakini tuna vipindi vya redio, hatuna vipindi vya TV, vipindi vya nini. Kwa hiyo muziki hauwezi ukakua kama wenzetu wanavyokuwa Bongo Flava. Leo hii msanii wa Bongo Flava akitoa ngoma yake Bongo Flava unaiona media tofauti tofauti. Lakini wasanii wa Singeli huwezi ukaiona kwa sababu hatuna vipindi official. Sijui umenielewa vizuri.
Kwa kikubwa ni kwamba tuwe na vipindi official vya Singeli, mziki uende uzidi kupepea, si ndio? Lakini MANIFONGO ambaye tunamuona Instagram na huyu ambaye tunamuona mtaani kuna tofauti gani? Kwamba yani maisha yako ya mtaani na yale ambayo Instagram, sababu mtu anajua tumeona MANIFONGO mbona kama afu mtaani unaishi ni kawaida yani.
Ndio maisha yangu ninayojichagulia. Kwa sababu maisha ni kupesiri, maisha yalivyo ni kama bwawa. Kipindi cha masika linajaa, kipindi cha kiangazi linakauka kidogo. Kwa hiyo lazima ujue ku maintain kipindi cha kiangazi na kipindi cha masika.
Ukiwa na maisha ya kuiga, kesho na kesho kutwa utataka kuishi yale maisha ulikopo unaiga, afu itakuwa mchangamoto kwa upande wako. Kwa hiyo lazima ujichagulie maisha yako endapo kishatoka. Kwa mimi na maisha yangu nimeyachagua. Kabla sijatoka mwenyewe nilikuwa na familia yangu naishi nayo, lakini nilikuwa bado sijapata mtoto. Kwa hadi leo hii tumempata mtoto kaongezeka, kwa ndo maisha yangu niliyowachagua tangia mara kwanza. Mimi klabu mshamba, yani si sehemu nyingine kote mshamba. Nikienda tunaingia ni kama nimefika labda siku ya show. Unioni mimi si sehemu gani ya starehe, si sehemu gani. Muda mwingi nipo nyumbani. Kwa hiyo nishachagua maisha yangu hayo. Wanangu wote wanatoka huko wanakuja kunitembelea nyumbani. Kwa hiyo ndo hao maisha yangu niliyojitengenezea tangia zamani.
Hivi karibuni kidogo umerudi kwa kasi sana kwenye akaunti yako ya Instagram, Manifongo is back, Manifongo is back, Manifongo is back, Manifongo is back. Hii sasa yani kama mimi ndo shabiki wa Manifongo. Pap, Manifongo is back, Manifongo is back. Ina maana gani kwamba yani umerudi kukichafua sasa, kuna nafasi yako unahisi labda kuna mtu ambaye alikuwa analega lega kidogo, umekuja kuichukua sasa nafasi yako ile, si ndio?
Manifongo amerudi. Umeona bwana, kwa sababu katika hizi kazi nne na kwa wanangu ambao wamenimiss, kwa sababu kuna wengine wote wasanii wote wa Singeli wenyewe wanasema Manifongo bwana katika show bwana hivi akiwaga jukwani so sana, so unajua ni so sana kusema ile acheze sana si nini, lakini Manifongo bwana akienda studio muogope. Kwa wenyewe washajua kabisa kwamba mtu anatoa EP, huyu mtoto sasa kuja kutuchafua sasa. Sababu anajua kama nikitoa ngoma moja waga inakuwaga si mchezo, je kama nikitoa nne inakuja kuwa kitu gani? Ndio maana nikamwambia Manifongo is back. Manifongo anarudi. So unajua wait tu Manifongo, so unajua EP inakuja miaka ya Kobe ya tunagusa.
Tunatumia Kiingereza kidogo. Asa Manifongo, nataka kujua kuna hii EP yako ambayo unaitoa kuna ngoma 4, si ndio? Hivi unahisi kuna ngoma ambayo itakuja kuifunika hit song yako ya Inaga Ushemeji kuna hizo ngoma 4 ambazo unaweza kuzitoa?
Naomba nikuulize swali moja kabla sijakujibu. Katika wasanii wote wa Singeli, msanii gani ulimuona alitoa ngoma yake afu akaja kutoa ngoma nyingine ikamfunika ile aliyoitoa?
Inakuwa vigumu sana, ndio maana nimekuuliza kwa sababu ukiona wasanii wengi ambao wanatoa hit song wakija kuikiiti, yani nyimbo ambazo wanakuja kuzitoa haitazidi ile ambayo waliitoa. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza labda kuna hizi ngoma zako, kuna ngoma ambayo itakuja iwe kali kuliko ile au kuna zitakaribia karibia.
Zipo ngoma kali ambazo zinazotoa, yani hata ukiangalia sio poa, la unafasi, umeona Kibaka, ukisikia nimekufa tatizo yeye, umeona ni ngoma kali. Ila sasa ile ngoma ya kwanza ambayo inakufanya wewe kuwa biashara ndio inakuwa ni kigumu kuipita ile, kwa sababu ile inakuwa ndio ni ngoma yako ya kuishi maisha yako yote. Ila kadri ngoma unazozitoa inakuwa ni ngoma kali tena zinakuwa hadi yule inampita, lakini tayari yule ndio alikuwa kuingiza wewe katika mfumo wa kibiashara. Kwa hiyo ngoma zipo kali zaidi kupita Inaga Ushemeji, lakini Inaga Ushemeji itabaki kuwa namba 1 kwa sababu ndio namba 1 ambao kuniingiza mimi katika biashara. Yeah.
Manifongo, hivi unawashauri nini wasanii ambao wanaishi sio kwenye maisha yao, yani kwenye kiki na nini, wanategemea sana kwenye, kwa sababu wasanii wengi tunaona pale, lakini kutana nao mtaani unaona mbona kama sio maisha yake ambayo anaishi tunamfahamu.
Kawaida, kawaida sana. Ujue kwa mwingine lazima utengeneze kiki ili upate viewers nyingi, followers nyingi, subscribe nyingi katika mtandao, mradi upate riziki. Kwa sababu wewe yoyote unavyokuja hizo zote ndio unatengeneza platform ya kupata hela. Kuna mwingine anapenda kutengeneza kiki, kuna mwingine anapenda kutulia kwamba ni muziki wangu wa kawaida, ni wanaishi maisha, ni wanaishi hivi, najitengeneza hivi. Kwa kuna utofauti. Kwa kawaida mtu anapokuwa anatengeneza kiki na inapotengenezeka kiki, kwa lazima ile kiki yako ile unaondoka nayo. Umemwona hata Harmorapa alisema kwamba mtoto wa Mbaruru wa kwake, lakini hapo pale akaja baadaye akaja kalitoa goma yake, anakuambia si tumepagawa nini, si nimeji nini, sijui goma lake, si umeona limeenda. Kwa hiyo pale pale ndo wanapokuwa wanapotengeneza kiki, watu wanapokuzungumzia, watu ambao wanapokuona, wanapotaka kufanya kitu, pepe napo ndo unapotoa kitu chako, unapata masubscribe, unapata ma viewers. Kwa hiyo maana zile kiki nazo zinawasaidia kwa upande mwingine, zina boost kwa katika upande wa kutafuta riziki.
Kwa hiyo tutegemee kabla ya Manifongo hajaachia EP yake hapa katikati, ni atatengeneza kiki yake ambayo itasogeza hiyo EP.
Hapana, mimi waga sina kiki, na ndio maana nakurudisha tena katika mara kwanza ulivyoniuliza. Mimi nina maisha yangu nimeshachagua, yani mimi nina maisha yangu tayari. Sio mtu wa kiki, sio mtu wa kusema, sio mtu wa kutoka, si kwenda wapi. Ndio maana nikakwambia hata klabu mimi mshamba. Kwa hiyo tayari mimi yani sio mtu wa kutengeneza kiki, si kufanya nini. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuangalie kitu gani kinachokuja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.